Oya mwanangu, mbona unaniletea pigo sio sasa?
Kwanza cha kwanza bora ungenipa pole. Yaani ungeanza kwanza ukanipa pole, ukanipa lambi lambi, kwa sababu nilipatwa na matatizo magumu sana ndugu yangu. Bwana walinipiga wakakata mikono yote hii. Miguu wakakata. Kichwa changu yani haitoshi. Bwana watu wana roho mbaya. Wakachukua kichwa changu, waliona haitoshi kuchukua mikono na miguu, wakakata kichwa hivi. Pap! Wakabaki nacho siku tatu. Hizi ni mbili, moja nimeifuta. Ni siku tatu ndugu yangu. Wakawa wamechukua. Sasa nikasema hii mbona imekuwa ngumu? Nikaenda nyumbani, nifika nyumbani sina kichwa wala miguu. Mwenyezi Mungu tu alibless nikawa nimefika nyumbani. Nikakaa na mke wangu vizuri tukazungumza. Bwana tunafanyaje kuhusu kichwa changu kimebaki kule? Akasema bwana hapa cha kufanya, akanipa akili. Tukamchukua mjumbe, mwenyekiti, tukachukua madiwani walikuwepo, tukachukua tukawa tumefanyaje? Tumekifuata kichwa. Wamekaa nacho siku tatu nzima kipo kule. Ndio tukaenda tukachukua kichwa changu akawa amenirudishia. Kwa cha kufanya ungenipa kwanza pole ndugu yangu hata lambi lambi. Hapa hivi na mimi nikasema.
Oya babu, usijichetue. Mimi mwenyewe ndo gwa imani ama pantizasi kama kunti zika haya. Nyuma kama mbele mwanangu, zero kama sufuri, unanisikia? Sawa. Alafu kiniletea hizo pigo za nachi ndi charara kichapa magara ndachero ba mwanangu sikuelewi. Nimekuja na mfuko nataka milioni 5 yangu. Sawa. Alafu mimi mwanangu nina majukumu, sawa? Na ndugu zangu wako Bukoba huko wanataka pesa mwanangu. Alafu nakuja kuniletea hizo pigo. Hivi mchina unanichukuliaje mimi?
Sasa unavyoongea una panic, unampanikia nani sasa? Kila mtu ana majukumu, hamna mtu asiye na majukumu hapa. Au unazoniletea hizo pigo zako magwala machala, kila mtu kachalala hapa, mwenyewe nimechalala vile vile. Mambo ya gwaimani nini sijui nini, mimi sikuelewi. Mimi mwenyewe hapa nataka hela. Alafu mwenyewe na majukumu kibao. Mimi mwenyewe na ndugu zangu wako Tabora kule wananitolea macho mimi, na ndugu zangu wako Ujerumani kule wananitegemea mimi. Mimi mwenyewe unavyoona hivi bado haya mambo ya uchaguzi yote nasimamia mimi. Kwa hiyo kila kitu mimi na mambo mengi. Sijui unanielewa? Na bado mimi ni handsome jimbo la Chanika hili nzima. Na ni katibu wa mahandsome jimbo la Ukonga Mombasa. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu mkubwa sana na majukumu makubwa.
Ah.
Mfuko wa sokoni.
Mchina, pole ya nini? Bora ungekufa tu. Sawa. Ungekufa nijue moja kwamba pesa nakosa kuliko wewe kuwa hai. Sawa. Sasa mimi napataje hiyo hela? Haya tunafanyaje sasa niambie wewe.
Hiyo sasa ndio inatakiwa sasa cha kufanya. Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa wewe cha kufanya, naomba kwanza uniazime 2000 kwa sababu na hali ni mbaya sana ndugu yangu, sina pesa.
Yaani mchina, hivi una akili timamu? Nakudai milioni 5, sawa. Alafu bado niongeze 2000. Hivi una akili kabisa? Mwanangu, mimi nataka suluhisho. Nipe suluhisho, napata pesa au nakudunda mingumi sasa hivi?
Sasa kumbe umekuja na plani mbili. Ukifeli plani A, tumia plani B. Kama umeona kabisa plani A imefeli, basi nidunde hiyo mingumi sasa tuone.
Ah, subiri sasa niku. Ah, kumbe mzee uko kwenye system.
Na nilikuwa nataka ujichanganye. Wajua sisi mahandsome boy watu tunatembea na hizi kwa ajili ya kulinda, protect sura yetu. Sijui unaelewa? Kwa sababu mimi ni handsome jimbo zima la Chanika hili. Sasa watu wanasumbuliwa sana na dada kusimamishwa njiani, sometimes tunawapiga. Nilikuwa nataka tu nione ujichanganye, nikumalize, nikusambaratishe. Sasa hivi ningekumwaga damu.
Alafu mchina, sio ndio ya siku ile hiyo?
Ndio hii.
Achana na mimi kabisa, ushanivuruga. Sawa. Unizurumu, umejipanga fresh. Wewe si wa system. Nimekupa. Chukua hiyo milioni 10 kajenge basi.
Sasa hujadhulumiwa ndugu yangu, mimi mwenyewe nimedhulumiwa, nipo nadai. Swala la kujenga mwenyewe najenga ndio. Ukisusa ususa, nikipata napiga mwenyewe, wewe unakuja na hicho kimfuko. Kwa nini unaenda kuemea unabeba nani cha sokoni?
Basi babu, jenga na mke wako mfaidike.
Susa wewe, susa milioni 10, milioni 5 wewe susa naenda kulala loji. Chezea mchezo nikipata hiyo hela mimi. Susie hela mimi nimekuja kutafuta hapa mjini.